Mocco, tuongee kuhusiana na kazi inayokutambulisha zaidi, producer.
Yeah. Yeah.
Na nikihesabu kwa haraka haraka sana, miezi ya hivi karibuni hits zako Sugar ya KJ Melody, For Your Love Mbosso featuring Zuchu, sasa hivi kabisa Zuchu pia umemfanyia Jaro na nini.
Yeah. Yeah.
Kabla sija kuuliza katika hizi ngoma kilichotokea, nataka nijue ipi nyingine ambazo labda tunaweza kuwa zimetupita umefanya wewe.
Yeah, nadhani hapo tulifanya ya Mbosso na Macvoice, Macvoice na Mbosso.
Aha.
Yeah. Na nadhani zitakuwa nyingi katikati, sio unazisahau, yeah, lakini siku nyingi nimefanya, yeah.
Okay. Ni nyingi mpaka ni sawa. Na K-Tuga hivi karibuni nimefanya.
Yeah. Yeah, Ketuga ya ile rangi rangi pia nimefanya.
Okay.
Yeah.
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 Kwa hiyo ni nyingi.
Yeah, ni nyingi kusoma.
Sawa. Tuongee kuhusiana na Jaro mpya kabisa.
Yeah.
Aliperform mara ya kwanza kwenye tuzo za YouTube kule Nigeria, nikaipenda sana, lakini before hapo alikuwa ametizi hivi.
Nigeria. Yeah.
Na hii ni ngoma yako ya ngapi na Zuchu? Nyingi sana umeshafanya naye.
Yeah, mimi na Zuchu tumefanya nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Nyingi sana. Yeah.
Niambie katika hii hapa, ni moment ilikuwaje?
Moment kama kawaida, sisi tukifanyaga muziki mara nyingi, either Zuchu anaweza akawa amenitumia voice note akiwa anaimba.
Aha.
Yeah, yani melody idea kwamba ana melody idea ya hivi tufanye kitu, au akaja studio tukaanzisha kuanzia mwanzo tukaendelea. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Yeah, tulianza tulifanya, tukawa tumepata kitu kizuri kusema kweli. Yeah, lakini pale katikati nilipataga shida ya hard drive kidogo. Ya hard drive yangu ilipata changamoto na nini, na wimbo tayari tulikuwa tusha record.
Oh, ni miongoni mwa wahanga.
Yeah.
Okay, hiyo nitakuuliza baadaye kwa sababu nadhani discussion kubwa.
Yeah. Kwa hiyo na yenyewe pia ilikuwa kwenye hiyo changamoto.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo katika kupambana pambana kuokoa okoa, jalo wetu wakarudi, tukarudia baadhi ya vitu, lakini vitu vingine tulivifanya tu vile vile.
Mkairudia upya. Okay.
Yeah, lakini ukaisha vizuri, tuka release wimbo, ndio hivyo unafanya vizuri. Lakini kwa safari yake ilikuwa hivyo. Ilikuwa na misukosuko kidogo katikati hapo, lakini Mungu amebless.
Aha.
Yeah.
Sugar ya Jay Melody inaenda sana.
Yeah, sure.
Nadhani moja kati ya hits za mwaka huu zinazofanya vizuri. Nataka nikuulize hili. Kuna style ambayo ipo sasa hivi ambayo nadhani wasanii wengi wa kuimba wanaitumia, ambayo zaidi inahusiana na nyinyi watu wa production.
Yeah.
Zile percussions zinakuwa kama reggaeton fulani hivi, Kusa. Juzi hapa nimeona Harmonize na Angela amefanya style kama hiyo, Diamond kafanya sana, Zuchu kafanya, Rayvanny kafanya, yani ni kama style fulani. Juzi hapa yake nani huyu, Nipe Nyonyo, nani, Sarafina pia ina style hiyo.
Yeah. Sarafina. Yes, sir. Yeah.
Kwa nini hii style imekuwa famous sana, imekuwa popular
Yeah, nadhani kwa sababu ya maybe inaweza kuwa trend, lakini pia ni mziki mzuri kwa sababu ya mziki mzuri na ile groove mara nyingi ule mziki asili yake, kama reggaeton hata uimbe vipi lakini groove yake inakuwa hiyo hiyo moja.
trend? Moja ile ile, yeah.
Yeah, yoga ibadiliki groove, inabadilika labda chords kule chini na vinanda utakavyopiga bass line na vitu vingine, lakini groove ya juu waga inafanana.
Yeah.
Yeah, lakini pia nadhani mimi inawezekana ikawa miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kwa season hii, lakini so hii ni ipo miaka yote, ila kwa season hii nilikuwa nimefanya Cheche ya Zuchu na Diamond Platnumz.
Kuifanya kwa sisi kwa sababu ilikuwepo kitambo.
Ile Cheche nadhani ndio ilikuwa ya mwanzo kwa sababu ilikuwa mwaka jana mwishoni.
Aha. Okay.
Ya tulivyotoa ile nadhani ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo ndio ikawa imeanza kuingia ikaingia, nikaja tena nikafanya hiyo ya nani ya Jay Melody Sugar, na yenyewe ikafanya vizuri hivyo.
J Melody.
Kwa hiyo zimekuwa hivyo, zimesogea, zimefanyaje, lakini ni mziki mzuri, lakini pia groove yake ukifanya ukiipatia na kupa hit. Yeah.
Ni swala la kupatia, unaweza ukafanya ukaikosea. Unadhani ni kitu kizuri kufanya nyimbo ambazo zina mfanano hivi, hasa hasa kwenye groove unalozungumzia?
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Sio mbaya kwa sababu ya aina ya mziki jinsi ilivyo. Kuna mziki mpya ukiutengeneza ukaja na groove mwingine akifanya na kuwa amesample.
Yeah.
Lakini yenyewe jinsi ilivyo, miaka nenda miaka rudi, ndio ule mziki groove yake ndio ile vile vile, zile kina Gasolina zile groove yake haibadilikagi, yani inapiga hivyo hivyo tu.
Ni ile ile. Yeah.
Kwa hiyo wewe tu kwenye kuimba, kwenye kupiga vitu vingine chini, kwenye mziki utafanyaje rhythm na vitu vingine. Kwa hiyo ule hauna ubaya wowote.
Okay.
Yeah.
Aha. Well, Mbosso umefanya naye kazi nyingi sana, na tuingie kwenye ile topic ambayo sasa nataka tuongee kuhusiana na hard drive yako kuharibika na nyimbo nyingi ulisema zaidi ya 500 zilikuwa mle, na Mbosso alikuwa na nyimbo nyingi sana bila shaka.
Sana. Pata shida. Yeah, zaidi ya 500. Yeah. Alikuwa na nyimbo zaidi ya 30 pia.
Ni miongoni mwa wanga wakubwa.
Hebu niambie, siku ambayo anaijua hii taarifa alireact vipi? Wengine nakumbuka ulipoweka pale akakome, nataka najisikia kufa hapa.
Ilimchanganya sana, lakini pia ni miongoni pia mwa watu alikuwa anajitahidi kunifanya ni relax, niwe kawaida.
Yeah.
Ni kitu kikubwa.
Kwa sababu wewe ilikukata zaidi.
Lakini hasara kubwa ni yangu mimi.
Hasara kubwa ni yeye yako wewe.
Lakini pia nilikuwa nashangaa. Sasa wewe si ndio mwenye nyimbo nyingi kuliko watu wengine. Sasa mbona unakuwa wa kwanza? Kwa sababu kuna mtu mwingine ana ngoma yake hiyo, lakini simu zake analalamika sana.
Mwenye nyingi anakupa moyo.
Alafu mwenye chache anakupigia simu kwamba ndo ngoma yake ya ushindi. Sasa vipi tutafanyaje hapo? Tutarudia aje? Lakini mpaka yeye ndo akanambia, sikiliza, hii issue wewe usichukulie vipi. Hii issue kwa cha kwanza unatakiwa uposti. Lakini kwenye kuposti utapata msaada wa watu ambao wana taaluma. Kwa sababu yeye mpaka ananipa idea ya kuposti, tayari nilishakuwa nimepambana mimi mwenyewe kinyemela chini chini kwa baadhi ya watu kwamba bwana na jambo langu hili.
Yeah. Ulipeleka paka Dubai.
Yeah, imeenda paka Oman, imeenda Dubai, yani nimezunguka zunguka. Kwa mfano hadi diski imetembea kuliko mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah, kutafuta solution, yeah.
Yote kutafuta solution. Yeah.
Kwa hiyo wakati napambana, wakati hapa tuko hapa Bongo tunapambana, aliniambia sasa hiyo ukiposti watu wengi ambao wanajuana na watu wengine wanaweza kukucheki, au wataalamu wenyewe wanaweza kukucheki kwamba bwana hiyo ilete mimi nitakusaidia, nitafanyaje. Kwa hiyo nilishare vile kwenye kuposti, na kweli simu zikawa nyingi za kupata msaada na nini.
Yeah.
Ya, kwa watu walipambana kadri iwezekanavyo. Watu walionyesha nia kabisa ya kuhakikisha wananisaidia kwenye ile jambo. Lakini nadhani changamoto kidogo ilikuwa kubwa. Ya, kwa hiyo haikupata suluhu ya haraka.
Yeah. Mpaka sasa hivi solution hujapata.
Mpaka sasa hivi sijapata solution, lakini mimi mwenyewe sijaikatia tamaa. Sitaki nikate tamaa kwa sababu bado ipo kwenye mikono ya watu. Japokuwa napitia changamoto kidogo kwenye hili swala, lakini nasubiri labda kuna siku inaweza ikaa sawa, kwa sababu ngoma zilizokuwa mule hata nikisema nirudie mwaka mmoja sidhani kama naweza nikatoboa.
Yeah. Uweze zimaliza nyingi mno.
Ngoma 500 ni nyingi sana, ni nyimbo nyingi sana.
Na umo sio ngoma pia, bila shaka beats pia au
Huwezi yaani hizo nimehesabu zile tracks ambazo tayari zishakamilika.
zilikuwa zimeisha zaidi karibu 500.
Ukiachana na beats za watu.
Hujahesabu mabeats yani.
Siku hizi nimehesabu beats, sikuwa nimehesabu zile mtu zile amefanya kivesi kimoja na nini. No, nilikuwa najaribu tu kuhesabu yeah, ngoma za watu kwa sababu nahesabu kuna mtu nilikuwa na album za watu.
Complete.
Yeah, nilikuwa na album, nilikuwa na EPs kama hivyo. Kwa nilikuwa nahesabu tu zile ambazo wale wafahamu ambao wamefanya nyingi nyingi, nachukua 5, 7, 30, 25.
Yeah.
Nimechukua hivyo. Kwa hiyo yani zilikuwa nyimbo nyingi. Kwa hiyo zilinishusha kiasi fulani, zimenirudisha nyuma, nikaona hivi kwa sababu zilivyofutika kompyuta yangu ilikuwa haina wimbo hata mmoja.
I say tupu.
Kwa hiyo nikawa yani kama vile naanza maisha ya production upya.
I say.
Ya, kwa hiyo nikawa nimekaa hivi nasema mimi sasa hapa nafanyaje? Kwa mtu wa kwanza kabisa kuja na swala kuendelea alikuwa Jay Melody, kwa sababu hata Sugar Sugar pia tulikuwa tushafanya kila kitu, alafu ikafutika. Kwa bahati nzuri alibakiwa na beat tupu.
Yeah. Okay.
Ya, kwa akaja studio tukarudia tena vocal. Ya, kwa tulivyorudia vocal tukatoa Sugar, tulivyotoa Sugar kama Mungu tunanyewe ika kwenye kutufuta machozi kidogo, kwa vikaanzia pale nikasema ah, kumbe hivi vitu vinatokea, lakini swala tu la kukaza moyo, vitu vingine viendelee.
Ikaenda.
Kwa nikakaza moyo, kazi zikaendelea, na lakini nawashukuru sana wasanii kwa sababu mimi nilikuwa nimetia rosi kubwa kwa wao. Japo kama nilipata rosi kubwa, lakini wao pia walivyoipokea au kuipokea hivyo. Watu wapo wengine walikuwa kidogo wananiletea shida na nini, lakini wengi zaidi walikuwa waelewa.
Okay.
Walikuwa waelewa sana kwamba situation tu ya kawaida. Mwingine anakulaumu, anataka si aje studio, sijui mfanyaje, umrudishie pesa, ufanyaje, unamsikiliza, mnashauriana sasa hapo kibinadamu kwamba nikikurudishia pesa ni sawa, lakini mbona kama sisi tulikuwa tunahitajika tuendelee. Yaani huu uko wimbo wetu wa mwisho. Kwa nini ile pesa yako tusifanye kitu kingine kipi?
Yeah. I say.
Kwa hiyo nilijaribu sana kutreat watu vizuri ili usiwe mwisho wa maongezi. Yeah.
Zaidi ya Mbosso, nani ambaye alikuwa na nyimbo nyingi sana pia zimepotea humo?
Zuchu alikuwa na nyimbo nyingi zinafika hata 20 nadhani pia.
Zuchu naye nyingi tu. Yeye reaction yake ilikuwaje?
Yeye sio watoto wa kike kidogo tofauti. Yeah. Ilimkata kidogo. Kuna siku alikuja studio pale tukaongea kirefu, akaniambia najua sema hii imenikata sana. Nikamwambia wewe unachokiongea mimi nakuelewa. Mimi nakuonea sana huruma kwa sababu ule muda ambao tunakesha tunafanyaje kazi tunavyozifanya ni kwa shida sana. Lakini yani nisamehe. Yani ona tu kama mimi kuna jambo kubwa limenikuta. Wewe ona nyimbo zako ni nyingi, lakini mimi pia nina nyimbo za watu wengi, na kesi kama kwako wewe nyingi sana. Kwa hiyo kila mtu anakuja kunipigia anakuja kushout hapa. Kwa hiyo iangalie tu hali yangu sasa hivi mimi nakuaje. Akaniambia nakuelewa, lakini tuombe Mungu tujue tunafanyaje. Kwa hivyo kwa Uzuri naye pia alinielewa, kazi zikawa zinaendelea na nini.
Yeah.
Kwa hiyo yani na rosi za nyimbo nyingi, na rosi kama mtu kama Killy nilikuwa na nyimbo zake nyingi sana. Mtu kama Chidi nilikuwa na nyimbo zake nyingi kwa sababu na washikaji zangu tunafanya kazi mara kwa mara.
Yeah.
Yani nilikuwa na nyimbo zake nyingi, nilikuwa na nyimbo za nani tena. Nilikuwa na ngoma nyingi za yeye.
Mzigo wa kutosha.
Kwani kwa ufupi ni kwamba zilinichanganya kwa kipindi kile. Sema tu nilijikaza nikasema ngoja nichukulie tu kawaida, nisijifanye kama imenichanganya, lakini ilinitoa sana kwenye mchezo.
Mtu mwingine angezima simu, angebadilisha simu. Wewe kufikiria kufanya hivyo?
Yeah.
Kuwakwepa hawa jamaa.
Yaani kwa siku za mwanzo mwanzo nilichokuwa nakifanya nilikuwa naamka saa 11. Nawasha gari natafuta watu. Mtu akiniambia sisi nipo Kisarawe, mpaka Kisarawe namwachia. Kwa sababu wengi wanahisi labda issue ni ya software. Kwa nachomeka naangalia, hii mwanangu hii ngumu. Mwana si niko Mbezi Beach, Kisarawe moja kwa moja mpaka Mbezi Beach. Mwana hangaika nayo anashindwa. Bwana mimi nipo Goba, naunganisha Goba. Kwa siku nzima nisha barabarani. Usiku nikilala simu tena nyingi. Oh, nimeona issue yako bwana hard disk. Vipi umefanikiwa? Sijafanikiwa. Na mimi na mwanangu noma, yuko wapi? Yupo Kigamboni. Asubuhi tena nikiamka, Kigamboni. Kwa hiyo ilikuwa niko hivyo. Kwa hiyo nikawa niko busy, lakini ubusy wangu kwenye kuhakikisha na solve na napataje solution. Kwa hiyo ilikuwa inanichanganya kidogo, lakini kwenye kuzima simu hiyo level sikufikia. Mimi nilikuwa nawaza sana kwenye watu ambao nimewapa changamoto, natakiwa ni wataarifu wafahamu. Yeah, kwa sababu watu wengine walikuwa na release ngoma, kwa kipindi kile Christian Bella alikuwa anatoa EP yake, mimi nilikuwa nimefanya EP. Nilikuwa na tunafanya album na Bro Medimples pia, album yake nilikuwa na ngoma zake pia mule. Kwenye hiyo hard drive ndio tulikuwa tunaendelea endelea na kazi na nini. Vikawa yani kwa nilikuwa na kazi za watu wengi, kwa hiyo ilinibidi tu niwe natoa taarifa. Wengine walivyoona nimepost wakawa wananipigia, bwana vipi tumeona hii issue inaendaje? Bwana nawaelekeza, basi poa pole sana. Basi wewe pambana, itakavyokuwa tutajulishana.
Okay.
Ya kweli kwa hivyo.
So sasa hivi ume recover kidogo kidogo. Unajua ni ngumu, lakini vipi situation ikoje? Una catch up vipi na hali hii?
Sasa hivi kusema kweli niko sawa. Niko fresh kwa sababu watu wote ambao wamepitia changamoto pamoja na mimi wenyewe pia walikubaliana na hali, wamesema tunasubiria. Lakini pia muda huo huo wengine ambao wana uwezo wa kurudia tunarudia, wengine wanataka kufanya zingine tunafanya kwenye mazingira kazi ziendelee pia. Kwa sababu mimi nimefanya kazi na wasanii karibuni wote Tanzania A-list.
Okay.
Na nilikuwa na project zao pia. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na project nao nimefanya nao kazi nyingi, ina maana ni swala tu la wao sasa kunielewa na kuanza kuivaa hiyo swala kama vile limewakuta na wao pia, ili kuona tunafanyaje.
Okay.
Ya kwa hiyo wamenielewa, kwa sababu nimerelax, niko sawa na vitu vingine vinaendelea.
Niona picha studio huko na Ali.
Yeah.
Yeye hizi ni nyimbo za awamu mpya bila shaka.
Hizi
Mmefanya naye au moja tu?
zilifanya za awamu mpya. Za katikati pia zingine zilipata changamoto, kwa hiyo zile pia tulikuwa tunafanya zingine.
Naye alikuwa mhanga pia.
Yeah, ilikuwa miongoni mwa wahanga pia.
Okay.
Yeah, kuna
Nani akuwa mhanga?
kesi ilikuwa kubwa kidogo.
Diamond akuwa mhanga?
Alikuwa mwanga pia.
Kwa kila mtu.
Yani nimepoteza pia ngoma yake. Kwa hiyo yani
Harmonize?
na Harmonize za wasanii wake.
Hivi Harmonize ushafanya naye?
Nishafanya naye ngoma, lakini kwenye season hii ya yeye hapa kidogo mkasi haujampitia.
Za wasanii wake. Okay.
Yeah.
Okay. So Ali, tutarajie ngoma zinazokuja itakuwa na sign ya Mocco bila shaka.
Yeah, nadhani kwa sababu na record naye.
Aha.
Japokuwa sasa kwa swala la kurelease ni swala la management kukubaliana, lakini kazi tunafanya kama kawaida.
Yeye mwenyewe. Okay.